Zimeisha.
Zimeisha, wananitekenya. Zimeisha.
Baby. Yaani katika siku zote leo nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy.
Mbali nikamwona kijana. Nikawa namsogelea, namsogelea. Ni kijana mzuri, yani kwa mbali tu anaonekana mzuri. Namsogelea, he, ndugu yangu. Kumbe si ex wangu. Sawa, nina maex wengi, lakini nina ex mmoja ambaye kawazidi wote. Naye si mwingine ni John. Tukaanza kuongea, tukaongea, baadaye akanambia, oh, sio vizuri kuongelea barabarani, twende nyumbani. Tukatoka. Tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani tukaongea, tukaongea, baadaye tukala tena. Ndugu yangu, John kabadilika. John sio yule unayemjua. John sasa hivi kawa hatari. Anapiga mipasi huyo. Mwendo wa kunigeuza tu kama chapati. Ananigeuzia huku, ananigeuzia huku, ananigeuzia huku, ananigeuzia huku. Baadaye nikamwambia, baba utanitoa kizazi.
Chantal, unanisuka saa ngapi? Mbona piga tu umbea?
Yaani muda wote nimefika hapo unaongea tu, unafungua tu nywele hata umalizi. Ah, msoke bwana wewe bwana, unimalizie bwana. Ah, unanichosha alafu.
Hela sio tatizo Mary, mimi hela nitakupa. Eh? Yaani wewe basi niambie unataka shilingi ngapi?
Kuna regular, kuna VIP. Wewe unataka nini?
Hivi unavyoniona mimi ni wa regular. Eh? Mimi VIP.
Naondoka.
Mary. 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 Mary.
Babu umefaidi? Babu upo vizuri. Kukupiga bakola. Sasa sikiliza. Huu ni msala. Ya la sivyo, kama nilivyokuambia, utaenda kupotelea gerezani. Kikubwa hapa saizi, tukatafute sehemu ya kumhifadhi. Tupe huko. Hamna maji kabla majirani hawajaamka. La sivyo, shauri yako. Ila babu umefaidi. Alikuwa mtamu, mambo ya hivi tu.
Hebu kuwa serious basi kidogo. Wewe unaona jambo la kufurahisha hili?
Ndugu yangu, una msala na usipoangalia wewe magereza unapotelea. Unaburuza.
Ilikuwa ndo kwa sababu nishapata hicho kitu chenye hela, nikasema ngoja nitulie ili huku chini kidogo kufanyaje? Kukaa. Unajua mambo ya wanawake. Haya. Shoga yangu nilichokutana nacho. Hey, sijawahi kutana na jambo kama nililokutana nayo jana.
Wewe.
Ninavyozungumza hapa, hata nilivyokaa hapa ni nguvu tu ambazo nilizitumia jana, maana bila akili. Shoga yangu.
Shoga, ulikutana na nini? Maana tu oh, nilichokutana nacho jana, nilichokutana nacho jana, ina maana ulikutana na nini?
Shoga, nilikutana na bakoa za kutosha. Unazifahamu bakoa ninavyozungumzia? Shoga, yule kaka anacheza, alinigeuza, alinigeuza.
Wewe tu. Dada.
Hapa sasa mimi nilipo nachangisha mchango, kuna msiba mtaa wakati hapo. Kwa hiyo ni vizuri tu tunashiriki kwenye mambo ya kijamii kama kutoa mchango na kuhudhuria matukio ya misibani na matukio mengine ya katika kata yetu. Baba, mimi nachangisha mchango hapa.
Babu, unamuelewa?
Sijamuelewa bwana. Sasa ametokea wapi?
Jamani, mtaani kwetu kuna msiba.
Hatuelewi msiba wenyewe umetokea wapi?
Hapo nyumba za ngapi hapo? Nyumba ya sita kutoka hapa tuna msiba hapo. Mimi nachangisha mchango, kwani mama nijitolee tu.
Toka asubuhi tuko mitaa hiyo hiyo. Hatujausikia huo msiba umepata wapi taarifa hizo?
Haya, sawa. Ila mimi kama mimi nimekuja kuchangisha mchango na sio nyinyi tu mnaitoa, yaani wengi wameshatoa michango.
Haya shogangu, umejaa leo, tulipie wenzako wote hapa na ndio tulipie mchango.
Unajua umekesha leo. Nitakuwa na msiba.
Shoga yangu, kama una hela wewe nilipie, tumia ipo kwenye simu.
Amekufa na utamu wake huyo. Yaani binti amekufa kiuno kipo hivi.
Padiso. Shoga. Alokufa ni
Mtu amekufa, tunatembea tumekufa. Amekufa na utamu wake huyo.
Aha.
Mlikuwa mnamjua?
Si mimi. Shanta, mimi nimekufa.
Kaka wewe, jamani, mbona una roho ngumu wewe? Hebu niangalie vizuri. Kaka wewe.
We kaka, we kaka wewe. We kaka. Haya ndio matunda ya
Kamdomo.
Mwenye
Simba, makosa ya jinai. Vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili vimekithiri mno, hasa mtaa wa Mkaza area B Block D umekithiri mno. Hivyo basi, ninamtaka balozi wao na wajumbe wake wote kesho saa 4 asubuhi wafike hapa.
Sawa mheshimiwa.
Sawa?
Ndio.
Okay. Nakutakia utekelezaji mwema. Unaweza ukatupisha kidogo. Mtoto hafiki shule, hapati chakula kwa wakati. Nini shida? Au kuna changamoto gani hapo tusaidiane?
Yaani kiukweli mwenyekiti, mimi nilikuwa na biashara yangu ninayoitegemea, lakini mgambo umekuja umeibeba, na sasa hivi sina biashara ambayo inaweza ikaniingizia kipato. Baba mtoto mwenyewe yani anisaidii chochote, nahangaika mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo.
Babao si yupo lakini?
Yupo ila anisaidii chochote.
Basi sawa, itabidi tuandike barua iende dawati.
Mwenyekiti, tumekuja hapa sisi tuna malalamiko. Nilikuwa ofisini kwangu na mteja. Wakati tunaendelea kusukana, kaja kijana mmoja hivi anajiita Mpadiso. Katuchangisha michango pale, kasema sijui mtaani hapa kuna msiba, sijui nini na nini, tutoe michango. Tumetoa michango vizuri. Mimi naomba kumuona marehemu. Napewa picha ya marehemu. Marehemu mwenyewe ndio huyu. Na hela zetu. Aliposhtuka kama marehemu ndio huyo, kanyang'anya simu kakimbia na hela zetu kakimbia nazo.
Mwenyekiti, ina maana sisi tumetapeliwa. Yaani mimi hapa nilikuwa na rafiki yangu tunatoka huko shule kwenye kikao, tumekutana na Mpadiso njiani, anachangisha michango kwa sababu kuna mdada akafa. Kwa bahati mbaya yule rafiki yangu akawa anamjua yule mdada, alisema ni rafiki yake. Yaani kalia njia nzima maskini, kumbe mtu mwenyewe hata hajafa jamani. Yaani hapa haki itendeke, tunataka hela zetu zirudi kwa kweli mwenyekiti.
Mwenyekiti, inamaanisha niko mtaani wananichangishia hela nimekufa na kati ni mzima. Mwenyekiti, hili swala unalichukuliaje? Inamaanisha mimi ni mfu anayetembea kweli? Hapana mwenyekiti, naomba haki yangu ifuatwe na ninaitaka haki yangu kwa udi na uvumba.
Sahihi. Yaani mimi na nyuma 10,000 niliyotoa 10,000. Sijaingiza hata 100 mwenyekiti. Nashangaa tu nakuja mtu kuchukua 10,000.
Mmeleta malalamiko yenu sehemu sahihi na haki itatendeka na kila mmoja atapata stahiki yake. Na wahakikisheni katika hilo. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Na mimi ambaye ndo nimeambiwa ndo nimekufa, hiyo haki yangu nitaipataje pataje kwa mfano?
Haki yako lazima upate, ninakuhakikishia. Sawa?
10,000 yangu. Mwenyekiti, 10,000 tu ndo ninaitaka.
Sawa, 10,000 utaipata. Simba! Simba!
Ndio mheshimiwa.
Nimekuita hapa, nataka nikupe jukumu lingine. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Kuna kijana huyu anajiita
Mpadiso.
Mpadiso. Amekuwa tishio kubwa kwenye huu mtaa wetu. Anachangisha michango ya watu waliokufa, lakini mtu mwenyewe ni mzima na yuko hai. Hivyo basi, nataka uende ukamkamate na umlete hapa.
Ndio mheshimiwa, ndio.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Unaweza ukaenda.
Nakuahidi mheshimiwa, ili nitaishughulikia mara moja.
Sawa, nenda.
Mwenyekiti, hauna hata 5,000 hapo sasa?
Ah, 5,000 utapata. Enda.
Yaani hii nayo imeshakuwa.
Mtandaoni tutapeliwe. Hadi live ndugu yangu. Sasa hivi tutakuwa tunaijua hata sisi wenyewe hapa.
Okay, sawa. Sasa na ngoja nikuandikie barua alafu upeleke dawati, sawa?
Na serikali.
Lakini iko ni kosa ila kisheria kabisa hii. Yaani naweza nikapotelea jela hivi hivi. Lakini kwa nimeona kabisa hii ilikuwa mizigo tu. Sasa kwa ya kweli haya.
Nakusanya mchango wa msiba. Mtaani hapa na majanga, pana msiba hapa. Kwenye listi yangu hapa sikuoni kabisa.
Msiba eh? Wewe ndio nilikuwa nakutafuta wewe.
Nani mimi? Ha, wewe.
Wewe tulia. Kaa chini. Hapo umekutana na mgambo msomi, mgambo mwenye PhD. Simama juu.
Sasa baba, tuongee tuyamalize tu baba.
Simama juu. Hapa unahitajika kwenye ofisi ya kijiji. Wewe unawalahai watu, unakusanya michango ya msiba. Baba. Kimbia.
Tembea!